Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei huyu amezishauri asasi za usalama katika kaunti ya Kericho kuimarisha vita dhidi ya pombe na uraibu wa dawa za kulevya. Akizungumza katika shule ya upili ya Kipsitet kwenye hafla ya kusherehekea miaka 10 ya shule hiyo, Koskei ameshauri jamii zinazoishi mpakani mwa Kericho na Kisumu kuimarisha amani, akiweka wazi kuwa Rais William Ruto ameamrisha maafisa usalama kuhakikisha kuwa amani imedumu eneo la mpakani. Viongozi wengine walioambatana naye Koskei wamekashifu maandamano na kuwashauri wakazi wa eneo hilo kutoshiriki maandamano hayo.
So hatutaki kuona pombe area hii, na Deputy President mwenyewe anaongoza hiyo vita dhidi ya pombe haramu. And we are asking for your support. Let us stop alcoholism and drug abuse. Na hiyo ikome. Na hiyo sio kupembelezana, itafanya nini? Ikome. Mambo ya vita haitakikani. Mambo ya wizi ya ng'ombe hatuwezi kuruhusu. Mambo ya watu kuuana hatuwezi kubali. Wakora hatuwezi kubali watembee area hii wakisumbua wananchi, wakipora mali ya wananchi au wakitisha tisha wananchi. The agencies, security agencies are under firm instruction from the president himself that peace has to be maintained and order has to be maintained, na wananchi na mali yao waendelee vile wanataka na kila mtu aenjoy mali yake.
Nataka tu niwaambie wananchi, wakati viongozi wanazozana, wewe umeona mtoto wa kiongozi yoyote akiwa mstari wa mbele kwa maandamano? Umeona mtoto wa kiongozi yoyote? Saa hii tunazungumza kuhusu watoto wa watu ambao wameuliwa. Umesikia kuna kiongozi ambaye mtoto wake amekufa kwa hiyo maandamano? Kuna kiongozi yoyote? Kuna mwenye hata ndugu yake amekufa? Na wewe unajitolea ati unapenda binadamu mwenzako mpaka unaenda ku raid police station, unapigana na polisi ambaye yako na bunduki. Kichwa yako inafanya kazi? Tafadhali tuwe watu ambao tunatumia akili zetu vizuri. Mtu asikuchochee mpaka unastukia umepiga jirani yako, umechokozana. Mimi nataka niwaombe nyinyi wakazi wa eneo hili, mumekaa kwa miaka mingi mkiwa marafiki, jamii ya Kipsigis na Wajaluo, tafadhali msikubali ati mnachochewa na siasa ile inaendelea Nairobi mpaka mnaanza kuchokozana wenyewe kwa wenyewe.